Eyo, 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 watu wangu inakueje bwana? Aisee, leo nimekuletea uondo chungu mzima, yani umbea full charge yani, eh? Nimekuletea umbea kuhusu Mulamwah na Ruth K bwana. Aisee, kule kwenye mitandao ya kijamii haswa pale Facebook na Instagram kumewaka moto sana. Hii ni baada ya Mulamwah bwana kumexpose ama kumchamba Ruth K kwenye mitandao ya kijamii haswa pale kwenye Facebook ameposti picha za Ruth K, Ruth K, Ruth K, yeah. Ameposti picha zake bwana kabla ya surgery. Yani ukiangalia kuna meno fulani pale bwana, sijui nitasema nini bwana, lakini sitasema kitu bwana. Hebu tizama tu hizi picha wewe uangalie mwenyewe. So yeye amekuwa akiposti akimwambia bwana, nirudishie meno zangu, which means kuwa nani aligharamika kwa yale meno bwana, ni kumlipia kufanya surgery kurekebisha meno yake yakawa vile bwana. Pia amemexpose kwa kusema kuwa bwana, uliharibu ndoa yako mwenyewe, ulianza kusikia marafiki wanasema nini, hata tukiwa pamoja bwana ukaanza kununua vitu vya nyumba yako wewe mwenyewe, na ukianza kujipanga ili uame, alafu siku ikafika ukanitafutia makosa hivyo hivyo ukaamua kuondoka. Sasa hivi chenye unafanya bwana ni kudanga na wana businessmen na watu wa sijui wakubwa serikalini. Hebu uangalie mwenyewe, acha nikusomee hii posti bwana, uweze kuona venye iko bwana. Acha tusearch hapa Mulamwah tuone anasema nini. Aha, Mulamwah, here we go bwana. So post ya Mulamwah ndio hii hapa. Kulingana na Mulamwah anasema hivi: "Was a nice ride, young lady, don't cry wolf. You broke your own home with your two hands. I warned you of the so-called friends. Ona sasa. You never listen, you kept following advices hadi wakakuhamisha from home to Ruaka. Na ni juu ya wivu tu ya your home, family and achievements. Nikakupea tu deals kiasi na kajina hapa online, pesa ikaingia, ukajaza kiburi. Una disrespect hadi wazazi. Unaishi na mimi hapa kwa ao yetu, unanunua vitu za nyumba yako. Siku ikafika ukanitafutia makosa, ukatoka na kuhama. How do you add 84 ladies to our subgroup then unawambia eti the V is positive? Uliweka hadi clients kwa group wakatoa sponsorship ya my stand-up show. Kwani na date kila dem tunaongea na yeye? My advice is stop, avoid talking too much online and seeking validation from people and strangers who don't even care. Focus on your own life and goals. Huku utahurumiwa leo, kesho you are being cooked. Sio ati juu nimekataa urudi unaleta chaos, na pia ukileta chaos, David Oyanda aondokeangi vita. Jina ni mbaya already, huwezi haribu tena. Wengi wamejaribu kuangusha huyu boy but God ni nani? And for me, I'm not formal, I'm not soft either. Comment sidhani kuna ile sijawahi pata. It's gloves off. Baby mamas, please welcome huyu, mfunzeni town na mwambieni life is not a Nigerian movie. Nothing will happen to your baby daddy. Walikuchocha saa hivi, saa hii hawako. One day I will name drop them. Endeleeni kutafutana na waheshimiwa sasa na hao Nairobi business community mnashinda mkiranda nao. I had a beautiful marriage until you came. Kumbe ulikuwa unakuja kunimaliza. Pole sana Caro. Though it's water under the bridge now. Hizo story unataka kutupea wewe, leta chai tunde nazo do online. We own some of these blogs. Pia mimi nina zako. For me, I stand for facts and fear no one. Zero facts given. Nimejaribu kukufunikia for a long, imekataa. Hizi platform mnapewa mnatumia vibaya sana. Alafu urudishe meno yangu. We, I say bwana. Alafu hapa hivi ndio yeye ameweka picha hapa hivi akiwa na Ruth K hapo bwana. Hapa kuna picha nyingine tena. Aha. Akaposti hapa hivi Ruth K ile time alikuwa ameenda kufanyia surgery bwana ya meno, kurekebisha meno ya kwake. Kulikuwa pia na post ambayo alikuwa ameposti 4 hours ago, ndio hii hapa hivi. Alafu kwenye story yake bwana bado ameweka kule bado vitu bwana, ukiangalia let's go, angalia hiyo post. Kuna hii hapa bwana, Mama Kalams, Calvin Carey. Kuna hiyo hapo bwana, ndio hiyo akaweka hiyo picha bado hapo hivi. Akakuja hapa akaposti hii video. Akaweka hii hapa bado, akaweka hii hapa pia. I say, alafu akaweka screenshot ya hiyo post ambayo ameiposti hapa. Then next akakuja huku tena. Alafu kuna hii comment hapa, aha, he wanted to trigger something he did. He's happy though. So hii ni mtu amekuwa akireply kwenye comment bwana, like hii ni comment ambayo mtu alikuwa ameweka pale, jamaa akai screenshot na akaiposti bwana. I say hivyo ndo kuko bwana, hiyo ndo post ya Mulamwah bwana akiwa anamchamba ex wake na kumuonyesha waziwazi bwana. Sijui una maoni yapi kuhusu hili swala.
So bwana Mulamwah anajaribu ku make some things clear hapa bwana. Ukiangalia hiyo post yake vizuri. First of all kuna kitu ambayo pia ilichangia kwa ile show yake, a stand up show bwana, kuwa na watu wachache waliattend sana. Hii ni kulingana na hiyo reason ambayo unaiangalia hapo hivyo. Amesema kuwa nani alifanya nini bwana. Aliweka hiyo post ama alicreate WhatsApp group, alafu akahire hadi clients bwana, wakatoa sponsorship kwa nini yake stand up show. Pia kuna ingine ameweka pia amesema kuwa bwana huyu nini Ruth K alisikiliza marafiki, so ni marafiki waliharibu ndoa bwana. Sasa sijui bwana marafiki, lakini tuache kuharibu ndoa za watu bwana. Sasa hii ni ndoa ya pili kuharibika kwa Mulamwah. Baada ya kuachana na Carol Sonnie pia akaachana na Ruth K. Sasa hatujui next atadate nani. Na pia ukiangalia kwenye status yake kama unavyoona hapa hivi bwana, ameweza kumweka, anaitwa nani huyu bwana? Huyu demo amemweka hapa hivi ambaye pia anasema ni marafiki. Sana anasema ameandika hapo rafiki. Na pia ukumbuke hivi ndo alianza na Ruth K, alianza kusema best friend, mabesti, sijui nini. Baadaye bwana mchezo ukabadilishwa ama ilikuwa ishabadilishwa tayari. Walikuwa ni couples bwana. Sasa tujui pia tu, lakini wacha tu hope pia kwa hii ni skit tu, yani ni content wanafanya. Anyway bwana, alafu kuna nyingine pia amesema hapa hivi we own some of these blogs. Ikumbuke kulikuwa na history wanasema kama Nairobi Gossip Club bwana ni nani huwa anamiliki. Kulikuwa na story wanasema hapo sijui kwa pia Mulamwah anakuanga kwa hiyo partnership, sijui nini. So you can see kuna theory fulani hapo inakuja ndani ndani, inajiletaleta hivi. Anyway, ai bwana anasema inaitwa mapenzi bwana. So sasa hivi which means kwa Ruth K, do hatuna ushahidi, do ni ex wake mwenyewe amesema bwana Ruth K sasa hivi anadanga na business people na pia watu wakubwa serikalini pia. We don't know. Anyway, unajua sometimes hii maneno huwezi jua, watu wenyewe wanajuana bwana. Wewe unaweza sema kitu bwana, alafu mwisho wa siku ukapata wamerudiana. Naam, bila kusahau pia bwana, ikumbuke kuna hii hapa hivi post ambayo Ruth K alireply kwa ile baada ya kuangalia Mulamwah ameposti picha yake bwana, akareply pale kwenye Instagram akasema, sometimes silence is taken for granted. It has been barely 3 months since the breakup and I've faced disrespect in ways you wouldn't even imagine publicly and more worse in private. I'm trying to heal, to get myself emotionally, but it's draining. You send 5,000 and reverse it. Then have the enough to screenshot a photo I put so much effort into. The audacity is loud. Enough is enough. I take my respect back. One day I will tell my story. So hiyo ni reply ya Ruth K kwake Mulamwah. Na ukumbuke hii ilikuwa kabla ya nani kuposti hii picha za meno bwana. So hivyo ndo kuko bwana, yani kunaendelea kuchemka bwana. Acha tusubiri tuone haya yote yanaendaje bwana. Ile tu ni jicho tu, au sio? Mimi nakome hapo hivi. Hebu niambie wewe unafikiria nini hapo kwenye comment section kuhusu hili jambo zima. Pia usisahau kulike na kusubscribe kwa maudhui zaidi. Bye bye.